Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Sabra pamoja na Isihaka.
Mm. Okay.
Kwa kweli hao watu wanazidi kutuchanganya, unajua.
Sana sana.
Eh? Hao watu wanatuchanganya bwana.
Mm? Tunashindwa hata tusimamie wapi.
Sasa sisi tusemeje sasa? Tuseme hao watu wameachana au bado wako pamoja?
Mi namwamini mwanaume sana. Ndio maana toka juzi nilikuwa nakwambia mi namwamini sana, namwamini Isiaka kuliko Sabra.
Inawezekana kumbe Sabra anatafuta kiketi
Sabra kuna vitu vyake ambavyo anafanya ili yaani labda biashara yake iende.
au anataka kujulikana.
Au biashara yake iende. So, hata Juma Lukai alisema kwamba hivi anatumia hii neno la uchawi ili biashara yake iende. Mi nahisi ni hivyo. Yaani ili yani wapate kama vile wanamtesa na nini, kumbe biashara yake ndo inatembea. Huruma huruma zile, unajua zile anaonyesha huruma, yani mimi ni hivi kweli mnifanyia hivi. Watu sema jamani, ka Sabra ngoja nikaona na viola kwake. Kumbe unakuta tu ni michongo biashara mjini hapa akili, ndugu yangu.
Inakuwa.
Kwambia nguvu peleka kijijini, hapa mjini ni akili tu. Watu sisi tunaishi kwa akili. Kila mtu anafikiria na hatutaki kutumia nguvu nyingi, ni akili. Sasa hapa nafanyaje asubuhi ili jioni ninapotoka nikirudi nyumbani nirudi ya shilingi 5,000. Alafu nisitumie nisitoke jasho. Nafanyeje sasa? Nikawe dalali leo. Nikatafuta hata chumba kimoja nikipangishe leo leo. Unapata hela, unapata hela yako mapema.
Nakubali. Sasa ni kwamba kitu ambacho kimetokea bwana, juzi tunafahamu kabisa kwamba baada ya Isihaka pamoja na Queen Darleen kufanya interview, Sabra aliweza kuandika kwenye akaunti yake Instagram, nimeachia ndoa, sitaki kugombania mwanaume, nijua yote yatatokea, mnikome, sitaki, mimi ni mchawi, mimi mnaniambia sijui ni nini. Watu wakasema sasa Sabra mbona anasema yeye amevunja ndoa na hataki kugombania mume, ndio maana amewaachia ndoa yao.
Sawa sawa.
Baadaye tena akaja tena akaweka kwenye akaunti yake Instagram kwamba mimi mchawi mimi. Akasema alhamdulillah, vijora vipo dukani. Unaona sasa watu wakasema Sabra mbona haeleweki?
Hatumuelewi.
Kwa hiyo Isihaka atakuwa amedanganya kwamba wapo sawa na mke wake, kumbe sio.
Okay.
Sasa Isihaka bwana, kitu ambacho amekifanya ni kwamba amemposti hapa Sabra, alafu na kusema my lovely wife, kopa limejaa, akasema don't give up, no respect no love.
Okay. Yaani mke wangu kipenzi, kopa limejaa.
Kopa limejaa.
Yaani mapenzi bado ya moto, hayajapungua.
Kopa limejaa huba.
Yaani yako vile vile kama mlivyotufahamu, tuko vile vile na mke wangu. Lakini Sabra katuvuruga.
Sasa kwa kweli Sabra katuvuruga na comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba siku hizi bwana toka Nasibu awe timu Nyange. Queen Darleen hasemi Isihaka ni wa kwake peke yake. Dunia inaenda kasi kweli yani. Kwa sababu kwamba wewe Watanzania tunapenda haya mambo. Kwa sababu kwamba waifu gani tena jamani? Tulishakubaliana kwamba waifu akimbia ndoa kisa uchawi. Huyu mwingine anasema kwamba mfundishe mke mdogo kumheshimu mwenzake hata kama hawajaonana. Kumuita mtu wako kwamba hanihusu ni mchawi ni dalili kwamba wewe mume unashindwa kuunganisha familia, kitu ambacho kitatengeneza ufa hata kwa watoto wako wanaozaliwa pande zote. Amesema kwamba mimi sio Muislamu, lakini nafikiri kwa sababu dini yenu imeruhusu wake wanne, nafikiri pia kwamba kunatakiwa kuwa na mwongozo mzuri kuhakikisha familia inabaki kuwa ni moja yenye upendo. Nadhani hata Waislamu pia wanasema hivyo kwamba pale ambapo unaoa wake wanne, hakikisha wanaishi kwa upendo wote.
Yep. Wote.
Ndio maana sasa hata mgawanyo kwamba ukipeleka kilo moja huku na hapo kilo moja, za mtatu huko, za mtatu kule.
Hata kama na kule hiyo hiyo. Isitokee matabaka. Kama ni wanne utajua unazigawaje, 7 gawa kwa 4 utajua kwamba hapo utakuwa unachezea moja moja, moja na nusu, hivyo.
Kweli. Kwa huyu hapa anasema kwamba yeye sio Muislamu lakini anahisi kwamba labda hamna mwongozo mzuri. Vitabu vinaelekeza kwamba ukitaka kuoa kwanza, ndio maana wakasema ukitaka kuoa unatakiwa mke mkubwa
Inaelekeza alafu alizie kwamba ndio na yeye ndo atoe ruksa kwamba sawa mume wangu oa, na unatoa sababu kwamba kwa nini mimi nataka nioe mwanamke wa pili kwa sababu hii na hii na hii, au natamani tu nifanye hivyo kwa sababu
hey, yeye ndo atoe ruksa. Oa. Nataka nioe mwanamke mwingine. Maana yake ni jambo ambalo unatakiwa mkae kifamilia.
familia. Na mke wako anatoa baraka, anasema naam, wewe oa tu, mimi nakuruhusu mume wangu, sio kishingo upande.
Kwa hiyo maana yake sasa yule mke mdogo atakapokuja Kwa vile mke mkubwa ndio aliyetoa ruksa, maana anaishi kwa amani.
Aliyetoa baraka. Na kwa sababu nimemwelewa sana hapo, akasema kwamba hivi hiyo itakuja lete madhara hadi pia kwa watoto. Watoto wa Sabla, watoto wa Queen Darleen.
Sasa tunaona amenukuu hapa maneno, anasema kwamba amenukuu maneno ya Queen Darleen, anasema kwamba Queen Darleen alikuwa anasema kwamba huyo ni mtu wako, hanihusu, mchawi.
Kwa sababu Okay. Sasa hapo naita matabaka. Leo atuombee mambo yatokee, lakini huwa yameandikwa. Leo Queen yupo, kesho hayupo.
Nakubali.
Leo Sabla hayupo, kesho hayupo. Halafu mwisho wa
Leo hayupo, kesho hayupo.
Eh?
Leo yupo, kesho
Leo yupo, kesho umeona ameacha labda watoto.
Nakubali.
Kwa sababu mama alikuwa hapatani na yule mke mwenzie, hawezi tena kawa na upendo kwa yule mtoto.
Nakubali. Kweli.
Unaona, kwa wewe mwanaume inabidi utengeneze misingi ambayo unajua kwamba hata kesho huyu hapo mmoja wapo hayupo, hawa watoto wataendelea tu kuishi kama vile wana mama mwingine, kwa sababu mimi baba si nipo na huyu hapo ni mke wangu, atawalea kama watoto wake.
Nakubali. Nakubali.
Kwa hiyo ukizembea wewe mwanaume, basi unatengeneza kitu ambacho kitakuja kilete madhara baadaye. Kwa sababu unaweza tu ni fresh kwa sababu tunapumua, tupo sawa, lakini baadaye ikawa ni tatizo kubwa sana.
Kweli.
Kwa hiyo wale wenye wake wawili kidogo utakuwa unafikiria mara mbili mbili. Mimi nataka kuongeza mke wa pili of course, na niko kwenye process na nataka niweke misingi mizuri kama ya Dr. Mwaka.
Nakubali.
Yaani wanawake zangu tunalala nao kitanda kimoja wote wawili. Yaani siku moja moja sio mbaya. Lakini kama mtakuwa naishi kwake, lakini kijisikia jamani leo nataka wote.
Tuje tupige story humu.
Kwa zile siku, kwenye siku 7 zile lazima itokepo moja ya kuwa tunalala wote, ili wote wana siku tatu tatu. Ile moja tunalala wote wawili. Ndio hivyo nataka Tunalala wote wote wawili wale.
Hata siku tatu tatu ile moja.
Ile tatu tatu wanakuwa wanachezea kila mtu. Hakuna mtu kusema siku 4 mimi siku 3. Wote ni tatu tatu, moja tutakuwa wote. Ndio principle nataka niweke mimi ndapo nikishaongeza mke wa pili.
Tatu tatu moja tunalala wote. Huyu hapo baada ya kusema hivyo, huyu hapa akasema kwamba aisee, umeongea point sana. Kwa sababu kwamba hakika umesema kitu cha msingi sana. Isihaka kama na masikio lazima asikie hili. Kwa sababu kwamba kashazidiwa jana Queen Darleen anaongea kama chiriku na kumsagia bi mkubwa. Isihaka anakenua kenua tu meno yake. Alafu kitendo cha kuhama bila mume kujua ni dharau sana. Huyu anampelekesha sana Isihaka.
Queen Darleen alisema alibidi aondoke pale alipokuwa anaishi, aliondoka na mwanaume aliporudi akamwambia mimi nishaondoka, nipo Sinza.
Ondoka. Sasa kwamba hicho ni kitu cha dharau sana.
Si unajua watu, mwanamke anatakiwa umsikilize mwanaume.
Kweli, kwa hiyo sasa kwamba nimekuelewa my dear. Kwa sababu kwamba point sana umeongea. Huyo Queen Darleen anayemwambia mwenzie mchawi, yeye ndo mchawi, hawezi jua mchawi kwamba hawezi jua mchawi kama yeye sio mchawi. Anasema kwamba yani ile dumejike ni korofi sana. Lakini sasa hivi Queen Darleen sio dumejike tena.
Jamani, mbona yule mwanamke kabisa
Sasa hivi ameshakuwa na aibu. Queen Darleen ameshakuwa mtu fulani safi.
Ana show love nini.
Kwa sababu kwamba inaonekana ye mwenyewe mwanaume ndo kayabeba ya bi mkubwa na kuyapeleka nyumbani kwa bi mdogo. Ni kwa sababu ya mahaba. Anasema kwamba maana wanakuaga waongo wakianza kuchepuka. Mwingine anasema kwamba hapo kaa ukijua hamnaga penzi la watu watatu. Kwa hiyo kwamba huyo bwana hata afanye nini, vita itapigwa mwanzo mwisho wa siku, kwamba mwanzo mwisho na mwisho wa siku wanawake wataona bora tukose wote. Kwa hiyo unaweza kama mwamba akampiga chini.
Akamwambia sasa bora wote tukose.
Piga chini.
Tunapiga chini kitambi.
Hivi kuna maamuzi ya hivyo?
Sana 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 kwenye ndoa ogopa sana. Yaani wake wawili changamoto sana.
Unaweza kupigwa chini bwana.
Mapema mno. Mapema tu, acha tukose wote kwa sababu inaonekana yeye kalalia sana kwa mke mkubwa, inaonekana yeye kalalia kwa mke mdogo.
Tukose wote.
Basi wote, bora wote tukoswe.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.